Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ndugu wa Tanzania, ndugu waandishi wa habari, karibuni makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo hapa mjini Dar es Salaam. Mimi naitwa Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi. Sasa leo tunataka kuzungumza kuhusiana na mambo mawili, lakini la kwanza ambalo ndio la msingi ni kuhusiana na kesi na mwenendo wa kesi ya uhaini ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Chama cha Demokrasia tunatoa taarifa kwa umma kwamba hii kesi itasikilizwa tarehe 11 Juni 2026 kwenye mahakama ya rufani jijini Dar es Salaam, na itasikiliza maombi ya kesi hii, kesi namba 7440840 ya mwaka 2026 kati ya Jamhuri na mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Maombi hayo yatasikilizwa na jopo la majaji watatu, ambayo jaji wa mahakama wa rufaa Mheshimiwa Mwarija, Mheshimiwa Muruke na Mheshimiwa Hamisi. Hii kesi itasikilizwa kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Sasa nataka turudi kidogo kwenye msingi wa kesi, kwa nini ilisimama na ilisimama lini. Hii kesi imesimama tangu tarehe 24 Februari baada ya maombi ya Jamhuri kutaka kuleta mashahidi wapya kutokana na yale ambayo yalitokea tarehe 29 Oktoba. Kwa hiyo ni rufaa ya Jamhuri dhidi ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Walishaomba kuleta hawa mashahidi wapya na jopo la majaji ambao walikuwa wanasikiliza kesi hii walikataa. Kwa hiyo hii ni rufaa yao ya kutaka kuwaingiza hawa mashahidi baada ya yale yaliyotokea tarehe 29 Oktoba. Kwa hivyo ni wasihi ndugu wanachama, wananchi, wafuasi wa Chama cha Demokrasia mje msikilize kesi hii na namna ambavyo inaendelea, msikilize udhalimu ambao unaendelea. Ni tangu Februari 24 mpaka leo ni takriban miezi miwili tangu hii kesi iitwe. Wakati huo mwenyekiti wetu bado anaendelea kusota magerezani, bado anaendelea kulala kwenye sakafu, bado anaendelea kulala sakafuni chini, bado anaendelea kula chakula cha magereza, bado anaendelea kuzuiliwa kuonana na wanachama, kuonana na viongozi wa Chama cha Demokrasia, na bado anaendelea kupata mateso ya magereza, mambo ambayo sio sawa. Kama nchi, kama chama, tunatakiwa kukataa haya mambo, na ndio maana tunawasihi wananchi mje mshirikiane na sisi Chadema kusikiliza hii kesi, lakini kukataa udhalimu ambao unaendelea. Hii ni nchi ambayo ipo kwenye sovereignty, na kila siku wanatuambia kwamba hii nchi ni huru. Basi kutokana na uhuru huo, basi kila mtu anatakiwa apate usawa wa kusikilizwa kesi yake, usawa wa kuwa huru, usawa na kuishi na familia. Hivyo ni maombi, lakini pia kama chama tunaitaka serikali, tunaitaka mahakama isikilize hii kesi kwa uhuru, lakini inaitaka serikali kumwachia Lissu mara moja bila masharti yoyote. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo nilitaka kuzungumza. Jambo la pili ambalo nilitaka kuzungumzia ni kuhusiana na jeshi la polisi kuanzisha operation ya kukamata na kupiga wananchi ambao wanauza vifaa vya Chadema. Kwa kweli hili jambo ni jambo baya sana, ni baya sana kwa nchi. Hiki ni chama cha siasa, na kama chama cha siasa tuacheni tufanye kazi yetu ambayo ni siasa. Tukisema tunafanya siasa, siasa ni pamoja na kufanya uenezi wa chama, pamoja na kuuza vifaa vya chama, pamoja na kuuza ma-t-shirt ambayo yana nembo ya Chadema, tracksuit zenye nembo za Chadema, magauni yenye nembo ya Chadema, scarf zenye nembo za Chadema. Wiki iliyopita, nasikitika kusema wiki iliyopita kuna polisi ambao walimfuata ndugu Yola Mseti Mgiela nyumbani kwake kata ya Mburahati jijini Dar es Salaam, wakampiga, wakachukua vitu vyake vyenye thamani kubwa. Pamoja na vitu ambavyo walichukua ni tracksuits zenye idadi ya 2500, walichukua ma-t-shirt 500, viremba 3500, magwanda Walichukua pisi 350. Hivi vitu vina gharama kubwa. Sisi kama Chadema tunajua uniform zetu, t-shirt ambayo tunavaa. Hizi uniform zina gharama kubwa tofauti na vyama vingine. Hivyo tunawasihi jeshi la polisi muachane na operation ya kamata kamata, piga piga wananchi wanaouza vifaa vya chama. Tunawasihi kuacha chama kifanye kazi yake ambayo ni siasa. Lakini pia wanaouza vifaa vya uenezi wa chama, endeleeni kuuza hivi vifaa kwa uhuru wote, kwa sababu hiyo sio kazi ya jeshi ya polisi. Kazi ya jeshi la polisi ni kukamata wanaofanya makosa ya jinai. Hiki chama cha siasa na kinaendelea kufanya kazi yake ya siasa. Nyie jeshi la polisi endeleeni kulinda wananchi na mali zao, ndio kazi ya jeshi la polisi. Kwa kusema hayo mawili,
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.